Andiko. Huyu ako na swali?
Naam.
Haya, mpatie before tusome hiyo andiko. Tuko karibu kumaliza, tusikalishe watu hapa sana. Karibu my brother, unaitwa nani?
Naitwa James Mutwiri.
Mtweri.
Yeah.
Karibu sana. Swali lako?
Mimi niko na swali.
Naam.
Kama siku hizi tuko na sabato mingi.
Sabato?
Na sabato mingi.
Tuko na nini?
Zile zinaenda siku ya Saturday.
Oh.
Sasa Kuna inaitwa Sabasaba kanisa la Mungu.
Madhehebu mingi ya kisabato.
Kuna ingine sasa ilifunguliwa hapa juu. Na kuna ingine Seventh Day Adventist Church. Sasa mimi nauliza, huyo Kristo ni mmoja tunayemjua ama iko namna gani?
Naam. Umeuliza swali zuri sana. Leo kuna Wakorino wanaoenda siku ya saba.
Okay.
Na hata Jehova Wanyonyi ibada yake alikuwa anafanya siku ya saba. Siku ya saba. Sasa kwenda siku ya saba ni sheria ya Mungu katika maandiko.
Kweli.
Lakini sio wote wanaoshika siku ya saba wanaishi kulingana na ukweli.
Okay.
Kwa hivyo tunawaweka wote hapa, alafu tutafute wale wa ukweli.
Wa ukweli.
Hao ndio tunafaa tufate. Maana huwezi niambia Jehova Wanyonyi ameshika siku ya saba lakini anajiita yeye ni Mungu. Huyo hawezi kuwa ni mtu wa kweli.
Wa kweli.
Huyo tunaachana na yeye. Kwa hivyo tunawakagua. Nyinyi mnaamini nini? Maana kanisa la Mungu linajulikana kwa kweli. Hebu mpatie huyu Yohana 8:31. 31, sikiliza. Kuna vitu utasikia hapa za ajabu, na ndio tumeanza leo ikiwa day 2. Kesho day 3, usikose. Kabla tumalize hapa utakuwa umetuelewa sisi ni akina nani.
8:31 Yohana.
Sikiliza.
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini,
Yesu akaambia waliomwamini Wayahudi,
ninyi mkikaa katika neno langu,
kwa hivyo wale ambao wanaamini neno la Kristo, hao Yesu anawaagiza wakae katika neno
lake, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
Kwa hivyo hili tutafute wanafunzi wa kweli duniani, tunawatafuta kile wanachokiamini.
kwa neno Kiamini.
Kwa hivyo tunachukua SDA, tunachukua wengine na Wakorino tunawapi?
Tunawapima.
Basi hivyo ndio tutawajua. Patie mic. Hiyo ndio kibarua yenye uko nayo sasa.
Sasa mimi kulingana na vile ninaelewa, kuna sabato ya zamani na ile nilikuta ya watu wakienda. Sasa hizi zingine zimetoka wapi?
Oh, sabato ya zamani.
Sababu hata ile imefunguliwa pale walikuwa wanaenda hiyo ya zamani.
Sasa iko hivi.
Sasa hizi zingine zimetoka wapi? Na wanasoma katika Biblia gani?
Oh. Tumesema kwanza tumekubaliana kutafuta sabato wa sabato wa kweli. Tunaangalia
kimaandiko.
Kimaandiko. Hiyo sabato ya zamani. So unaijua vizuri?
Naijua.
Kuna kitu inaitwa Pathfinder hapo ndani. Unaijua?
Naijua.
Hiyo Pathfinder imeandikwa wapi katika maandiko?
Hiyo hata kama haijaandikwa ni kama vile tunasema,
Si kama vile. Hebu mpatie huyu kwanza. Najua hatufai kutumia akili yetu kwa mambo ya imani. Hebu nisaidie kitabu cha Warumi 14 mstari wake ni wa 23. Sasa ndio tumeanza kuchunguza, usikuwe na haraka na ukuwe mkweli. Sikiliza.
Inasema hivi. 14:23.
Soma.
Lakini aliye na shaka, lakini aliye na shaka katika kama akila amehukumiwa kuwa ana hatia.
Lakini halai na shaka, katika Soma.
Kwa maana hakula kwa imani.
Alafu na kila tendo na kila tendo lisilotoka
na kila tendo na kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi.
Kila tendo lisilotoka kwa imani ni nini?
Ni dhambi.
Mpatie mic. Hii tendo limetoka wapi?
Hiyo ni mafunzo.
Mafunzo yametoka wapi? Ndio nataka tujue. Maana maandiko yamesema kila tendo lisilotoka kwa imani ni dhambi. Hii imetoka wapi katika maandiko ama katika roho nabii? Maana Waadventista wanaamini Biblia na Spirit of Prophecy. Wamekubaliwa wapi hii tendo ili wasio wametenda dhambi?
Kufanya hivyo.
Nauliza, nakuuliza tu swali. Hii imetoka wapi?
Hiyo ni mafundisho ya watoto. Ni sawa, sikatai hata kama ijaandikwa kwa Biblia.
Hii iko kwa Biblia. Iko kwa Biblia.
Sio sijui, siwezi kudanganya.
Na sasa naomba ufanye hivi.
Inaweza kuwa iko.
Naomba ufanye hivi. Usishangae Sabato ya zamani na baadaye kukainuka sabato nyingine, vitu kama hizi. Tulipoamka kuhoji imani, tukapata waliingiza vitu ambazo haziko kwa ibada. Kwa hivyo naomba utulie, ukuje tu kila siku utasikia mambo. Hii tumekuguzia, tumekuonyesha tu.
Sasa hiyo ndio imetuma mmetengeneza kanisa ingine.
Hii ni uasi. Hebu uko na roho nabii hapo? Sijui tusome ama nini?
Tusome.
Tusome.
Hebu rudisha hiyo Pathfinder. Na kama uko na hiyo michezo uweke hizo video. Lazima tuonyeshe watu. Angalia.
Bas.
Unajua leo katika ulimwengu watu wasipotafuta ukweli utaingia kwa kanisa wakifikiria hiyo kanisa ndio itawapeleka mbinguni, kumbe wanaelekea motoni. Hata Wayahudi, unajua by the way, Israeli ilikuwa ni taifa teule. Lakini nini kilifanya Mungu akawaacha mpaka wa leo vita zinaendelea huko? Nini kilifanya? Walikosa kutii neno la Mungu, Mungu akawaacha. Kwa hivyo haimaanishi ya kwamba wewe ni MSDA ama unashika siku ya Sabato na uishi kulingana na ukweli alafu useme Mungu ako na wewe. Kama Waisraeli waliachwa, wewe ni nani? Kwa hivyo lazima watu watafute ukweli. Wakipata SDA ya zamani kuna uongo, lazima watoke, si ati wakae hapo. Angalia, nimekupea andiko gani?
Tupe kitabu katika Nabii.
Oh, nisaidie 12 MR. Ni 12 MR 220.3.
220.3.
12 MR. Hizo ni vitabu za Waadventista. Angalia. Waliambiwa haje na Nabii Ellen White kuhusiana na hizi. Angalia. Tunapokataa hizi tuko na hoja. Angalia. Sikiliza, inasema
Inasema hivi mwalimu, katika 12 MR 220.3, when a church depends on parade,
Inasema when a church depends on si hao kwa parade, si ndio?
parade, Kanisa inapotegemea magwaride
Gwaride, parades. When a church depends on Na kumbuka hiyo ni maonyo, wanaonya kanisa la SDA.
parade.
Zamani nabii wao Ellen White anawaonya, sikiliza, soma.
Ceremonies,
Wakiwa na sherehe, sisi nakuanga na masherehe Pathfinder, sijui Master Guide, sijui ni sherehe, ceremonies,
kweli, and display.
Na maonyesho, si ndio?
Naam.
Kuna maonyesho hapa nitakuonyesha kesho, wewe kuja tu. Na pikipiki zikizungushwa na hao wanafunzi hao na vituko vituko, mafundisho ya kijeshi, vitu kama hizo. Usiingie huko saa hii. Tunaguza tu kiporo, tunaiachilia. Rudisha mahali tulikuwa. Kwa hivyo Roho nabii na waonye nasema, when a church depends on parades, display and ceremonies, be sure inward is Hakuna roho wa Mungu wapi?
that holiness wanting. Uwe na uhakika kwamba utakatifu wa ndani hamna,
hawana, hakuna hizi vitu. Alafu niambie mimi nikae hapo nikifanya nini?
Natoka kama gari ya miraa.
Oh, unatoka kama ndege mpya Maana ukikaa hapa tayari, sio ni quotation imetuonya si ndio?
kabisa. kabisa, Naam.
Hii ndio kitu ya kwanza ambayo ilifanya, na kuna mambo mengi tutazungumza hapa. Wao ulifikiria hatutaingilia hii SDA, lazima tuweke sisi tunasemanga ukweli wote, upendo ukichukia.
Na mwalimu simuongeze Yeremia 4:21. Nzuri sana.
Ah, unataka tuingie huko? Oh, kuna bendera hapa, si ndio?
Naam.
Tumeona parade, si ndio?
Naam.
Wacha tuone kama Mungu anakubali bendera, si ndio?
Naam.
Si siku hiyo wanaingianga na bendera. Mmekaa hivi unastukia mtoto anakuja na bendera, si ndio? Anapita nyuma yenu anaenda paka mbele kwa madhabahu, wanadunga bendera mbele, si ndio? Na kuna paka wimbo ya taifa inaimbo hapo. Sasa hiyo ni kwa chief ama ni siku ya Jamhuri ama ni kanisa? Sikiliza, soma hiyo.
Tuanze 20 mwalimu.
Soma.
Ama twende 21. Nasema hivi, Nione bendera.
4:21. Rudisha hiyo bendera, sikiliza.
Nione bendera hata lini?
Mungu anasema niione bendera hata Lakini leo inaonekana ndani ya SD.
lini? SDA.
Nione bendera hata
nione bendera hata lini?
Soma.
Na kusikia sauti ya tarumbeta.
Na si wako na masauti za tarumbeta hawa?
Naam.
Hebu weka hizo masauti, uko nazo? Ah, una sauti wewe. Huja connect.
Inazidi kusema.
Si hizi ni masauti.
Naam.
Kuna ile ya SDA ndio nataka. Hii ni ya SDA. Masauti zao, tarumbeta. Hebu tafuta ingine haraka weke. Angalia. Mungu anasema nione sauti.
Bendera hata lini na sauti ya tarumbeta? Sikiliza, soma.
Inazidi kusema, kwa maana watu wangu ni wapumbavu.
Twende. Ati nini?
Kwa maana watu wangu wapumbavu.
ni Mahali kuna bendera na masauti ya tarumbeta ni Alafu nataka mimi nikae hapo, mpatie mic tutoke hapo.
wapumbavu.
Hiyo ni Biblia imemaliza hiyo kesi. Kwa hivyo hiyo ya zamani alikuwa anajivunia haiko salama, ilivamiwa.
Sasa nyinyi ndio mko na ya kweli.
Sasa mimi sijasema mimi ndio wa ukweli.
Sijasema
Lakini kulingana na vile ninavyofundisha, wewe unaonaje?
Unajua
Nauliza swali, wewe unaonaje?
Naona unafundisha.
Basi ungana na sisi. Ungana na sisi.
Wewe nitazungumza zaidi.
Haya, unakaribishwa. Wala nakukaribisha kwa kanisa.
Kesho nitakuwa hapa
pale Mwangaza Primary. Tunakuanga hapo. Wewe kuja tu, hata hakuna mtu atakulazimisha. Kuja uchunguze, ukishaamini basi useme Bwana nibatizeni. Na ukikosa kuamini bado unaweza ondoka urudi mahali ulikuwa. Hakuna mtu anakulazimisha hapo.
Tutashindi kuchunguza maandiko.
Haya, barikiwa. Mungu akubariki sana. Haya, kuna mwingine mwenye swali? Ujambo brother.
Smart sana mkubwa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Fire.
Swali lako?
Swali yangu ni fupi sana pastor.
Ongea vizuri tukusikie.
Unafundisha na mimi nasikia. Na nimefurahishwa sana na wewe.
Barikiwa.
Lakini nataka kukuuliza kitu kimoja tu. Kuna mtoto maandiko yanasema lazima tutii wazazi wetu.
Lazima tutii wazazi wetu, si ndio?
Kweli?
Ni ukweli.
Okay, mimi nilizaliwa nikiwa Muislamu. Sample tunapeana nini?
Mfano.
Mfano tu. Lazima nitii mzazi wangu, aliniambia niingie hapo kwa Muislamu hapo tukae tukiomba, si ndio? Hapa ni mtii.
Mzazi akisema
mimi nimkute yeye ako kanisa ya Katoliki ama nimkute ako kanisa yani ya
Kiislamu ama
ama kanisa nyingine ama ya Sabato ama ile nyingine. Hapa ni mtii mimi nimfuate.
Haya, mpatie huyo. Matendo ya Mitume 5 nafikiri 29. Amesema maandiko yanasema lazima tuwatii wazazi wetu, si ndio?
Naam.
Lakini mzazi huyu anamuelekeza kwa Uislamu ama mahali ambapo si Haya, sikiliza majibu ndio hayo.
pa kweli.
Soma.
Petro na mitume wakajibu.
Petro wakajibu nini?
wakisema, Imetupasa kumtii Mungu kuliko mwanadamu.
Sasa ikifikia kwa mambo ya ibada, wakati mtu anakuelekeza kwa shimo, ni heri umtii Mungu kuliko mwanadamu.
Mwanadamu.
Maandiko inasema watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, katika Bwana. Yaani huyo mzazi lazima akuelekeza katika njia ya Bwana. Akikuelekeza kwa njia ambayo si ya Bwana, Unakataa.
ni mkatili.
Hivyo.
Mjinga.
Barikiwa.
Amina.
Haya. Kuna mwingine mwenye swali? System za madhehebu zote kipindi cha mwisho zimenaswa na shetani, zimenaswa, zimekuwa Babeli, na kesho tutaingia hapo, tutafunua uovu wa madhehebu, Babeli ya mwisho, spiritual Babylon. Madhehebu mengi yameingia hapo. Usikose hii mkutano, usikose. Tuko hapa tu karibu, zimebaki kama siku ngapi? Siku 6, si ndio?
Naam.
Jikomiti hizo siku 6 angalau utoke na knowledge ambayo hutapata kanisani ama hutapata kwingine. Na watu wakuje na kalamu na karatasi, uandike. Ukifika kwa nyumba unaanza kufanya research. Watu hawa wanasema ukweli, kisha baadaye uamue utafanya nini. Wale ambao wameshawishika na wako tayari kushiriki na sisi, tunapatikana pale Mwangaza Primary. Ni Mwangaza Junior, ndio hapo?
Naam.
Napatikana pale.
Naam.
Hiyo ni darasa ya kujifundisha ukweli hapo, ukikuwa hapo uko na uhuru wa kuuliza swali hapo na kuelewa kitu ambacho unataka kuelewa pale Mwangaza Primary, Mwangaza Junior hapo. Ukifika pale, najua watu wamezoea ati kuona ati kanisa kubwa, ati ndio sasa wanasema hiyo ndio kanisa ya Kanisa ikiwa kubwa ama ikiwa imejengwa ya dhahabu bila kuwa na ukweli ndani yake, hiyo ni nyumba tu na hakuna mahali itaenda Lakini wale wanaoketi hata chini ya mti na hao ndio na wao wanafundisha ukweli, hiyo ndio kanisa la Mungu.
Mungu. kabisa. Amen.
Lakini leo wanadamu wanapima makanisa na macho. Nisaidie kitabu cha Mathayo 18. Ni 18:20 ama 20:18. Sikiliza. Lazima tuondoe hayo mawazo. Tumedanganyika kwa muda.
Ati kuona kanisa kubwa, hapo ndio kuna ukweli, ndio kanisa la Mungu. Hapana, sikiliza vile Yesu anakuambia.
Inasema hivi, Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika,
Soma. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika,
kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu,
wamekaa kwa nyumba ya nzuri,
wamekusanyika kwa jina langu, langu, hapana, kwa jina langu.
wamekusanyika kwa jina si kwa nyumba nzuri, si kwa kanisa kubwa, Kwanza imesema wawili ama wangapi?
Watatu.
Kumbe hata sio wengi, Wangapi?
Si wengi. Wawili watatu.
Lakini leo watu wanataka kuona kanisa kubwa, watu wamejaa, si ndio?
Naam.
Ndio wanasema wow, hiyo ndio kanisa ya Mungu.
Ya Mungu.
Lakini Yesu anasema kanisa inaanza na watu wangapi?
Wawili watatu.
Wawili wangapi?
Watatu.
Hiyo ndio kanisa la nani?
La Mungu.
Yesu anasema aje? Malizia.
Inazidi kusema nami nipo papo hapo katikati yao.
Hey, Kristo ako wapi?
Papo hapo katikati yao.
Kwa hivyo kanisa ni wale waliokusanyika, aidha wawe wengi ama wawili ama watatu, lakini wamekusanyika kwa ajili ya kujifundisha kweli ya Mungu. Kristo ako katikati Kwa hivyo usijidanganyike na majengo na multitude ya watu, utapotea.
yao.
Wengi watapotea kwa kuangalia majengo, kwa kuangalia large number ya watu. Akienda apate mko wawili, hawezi rudi hapo. Leo watu wanapima imani na macho.
Na wanasema wanafanya matengenezo. Na watu wanasema wana matengenezo. Sio wana matengenezo, ni offshoots. Matengenezo yanafanyika ukiwa ndani ya kanisa hili. Wote wanaotoa matengenezo nje, hao ni offshoots, backsliders. Listen not to them. Usiwasikilize walioanguka. Moto utakula nje ya kambi.
Kwa hivyo lazima tukubali kuondoka. Si kama vile Seba anasema msiondoke. Sisi tunafata nyayo za wana matengenezo wa kwanza. Hata hao wana matengenezo walikuwa na mawazo kama yako hayo. Tusitoke kanisa, tusitoke, tuendelee kukaa tu, tuendelee kukaa. Walikuwa na hayo mawazo. Desire of Ages 232.2 inasema, as the light and the life of man was rejected by the ecclesiastical authority in the days of Christ. Wakati nuru ilipokataliwa na wazee hawa wazee wenye mamlaka, ecclesiastical authority in the days of Christ, so it has been rejected in every succeeding generation. Yani imekuwa ikijirudia kwa kila kizazi. Again and again, the history of Christ's withdrawal from Judea has been repeated. Yani Kristo kujiondoa katika taifa la Kiyahudi imekuwa ikijirudia. Kwa hivyo hata kwetu lazima Kristo atajiondoa. Yerusalemu yetu tumeona ni SDA. Kristo lazima ajiondoe hapo, na anapojiondoa anaandaa watu wengine watakaofanya hiyo kazi, wanaitwa the reformer. Naendelea kusema, when the reformer preached the word of God, they had no thought of separating themselves from the established church. Wakati wana matengenezo walipoinuka kuhubiri ukweli, hawakukuwa na nia ya kujitenga na kanisa ambayo imeanzishwa. But the religious leader would not tolerate the light. Hawakukubaliana. Viongozi hawakukubali ukweli. Si hata wewe Seba, kama unakubali ukweli, si tuite hapo, tuite uone kama utavutwa kazi kwanza na viongozi wako wakubwa huko, uone kama utaitwa vikao. Mbona uliwaita hawa? Mbona hawawezi? Viongozi kwa kila kizazi walikataa ukweli wa wana matengenezo, walikataa. The religious leader hawakuweza kukubali ukweli, tolerate with the light. Alafu inaendelea nasema, and those that bore it were forced to seek another class. Na wale ambao walishikilia hiyo kweli ilibidi wafikirie ama kutafuta kanisa lingine, kutafuta, ilibidi watafute kikundi kingine, another class. Angalia, those who follow in the steps of the reformer, wale ambao wanafuata katika nyayo za wanamatengenezo kama sisi kizazi cha mwisho, we are calling people to the footsteps of reformer. Tunawaita watu tutembee katika nyayo za wanamatengenezo wa kwanza. Are forced to turn away from the churches that have. Tunalazimika kuondoka katika makanisa tuliyoipenda. And many times those who are seeking for the light are by the same teaching obliged to leave the church of their fathers, and they may render obedience.
Na wale ambao wako na msisitizo ama wanatamani kuishi kulingana na ukweli kama wana matengenezo walifanya, inalazimika waache makanisa walioyapenda, makanisa ya baba zao, makanisa ya mama zao, makanisa ya nyanya zao, waanzilishi wao, wanawachana nao, makanisa ya bibi zao wanawachana nayo, ili wakuwe wametii ukweli fully. Nimesema that they may render obedience, ili waweze kuwa katika utiifu kamilifu. Lazima waache hayo makanisa, lazima waache, lazima waache. Kwa hivyo mtu asikudanganya, tunajua hatuwezi tukaacha kanisa la SDA, ni kanisa la Mungu, hatuwezi tukaacha, ni kanisa la Mungu. Wewe, wenzetu waliacha. Kwa hivyo mwana matengenezo yoyote ambaye anatafuta ukweli, ambaye mtu yoyote ambaye anataka ukweli, lazima ali kuacha no matter what. Yesu akasema kila mtu lazima ajikane, ajikane, anifate. Kwa hivyo ni lazima unajikana. Those who bore the truth are forced to leave the fallen churches. Eh? Those who want to follow the footsteps of the Jesus Christ or the footsteps of the Reformer, they have to seek another class so that they may render obedience. Hiyo ndio only option, kama vile tulifanya. Kwa hivyo mtu asiwadanganye, asiwatishitishe ati unajua hatufai kutoka hapa. Hatufai, hatufai. Wewe, tunakusanyika kwa ibada kwa sababu ya ukweli. Tunakusanyika kwa ibada kwa sababu ya kuangalia misingi ya imani vile Mungu ameweka katika maandiko. Lakini tukipata hiyo misingi haiko, you are free to move without any obstacles ambayo itakuzuia. And kama kuna obstacles, you have to defeat it unless you want to lose your life into hell. But if you want to inherit the kingdom of God, you have to struggle kuondoa that obstacle so that you may render obedience. Mungu atusaidie sana. Kwa hivyo yayo yote tumejifundisha. Nashukuru kwa wote ambao wamenisikiliza. Tunaendelea na mafundisho mbalimbali na bado tutaendelea na presentation mbalimbali. Usikose, usibanduke. Stay tuned. Na kama bado hujasubscribe, hakikisha ya kwamba una subscribe so that you may receive the notification of our presentation while we are live or uploaded. Jambo lingine ningewakumbusha ya kwamba tunaendelea na mchango wetu wa kamera na laptop. Mnapoangalia kazi hii ya Mungu inahitajika tuwe watu ambao wataweza kuwa advanced katika kutengeneza mahubiri online na pia mahubiri yetu yasiwe yanakwama kwama. Most of time unasikia sauti haziko sawa, picha haziko sawa because we are lacking laptop and computer and camera. Kwa hivyo naomba Mungu sana na bado tunaendelea. Nashukuru wote ambao wamejitokeza. Sasa hivi tuko na takriban 31,000. Tulianza kuchanga last month na bado tunaendelea kuchanga. Bajeti yetu ilikuwa ni ya 100K, tupate kamera mzuri ya kama 75K, alafu laptop mzuri tuipate kama na 35 ama 30, hapo itakuwa ni sawa kama laptop nzuri. Kwa hivyo nawaomba presentation hizi ili zikuwe sawa, tunapoenda live tuweze kuwa na kamera nzuri, tuweze kuwa na laptop nzuri ya kupeperusha ujumbe. Unapoangalia watu wa dunia wametushinda pakubwa, wanafanya vitu hata ambazo hazina maana, lakini unapoangalia video zao ziko sawa, sauti zao ziko sawa, lakini mbona sisi tupitie haya? Kama unanielewa ninachokizungumzia na kama unapenda kazi ya Mungu ifanyike kwa njia inayofaa, namba yangu iko hapa 0706351839, 0706351839. Pia kuna account number kama wenye wako katika nchi ya majuu, labda ungependa ku contribute anything, maana anything is accepted. Anyone with anything can contribute through M-Pesa number or through account. Na Mungu awabariki sana tunapoendelea kujipanga. Tumeona mambo makubwa sana ambayo Mungu ametenda kuokoa nyoyo za wengi kupitia mafundisho haya ya mitandao. Kuna wengi ambao katika sehemu mbalimbali wanatufuatilia. Kwa hivyo lazima tukue advanced katika kutengeneza our videos, pia our audios. Tukuwe na vifaa vya kupeleka audio. Tunashukuru sana Mungu maana tumepiga hatua.
Kwa hivyo nawasihi sana tumalizie hatua yetu. Hiyo 70,000 naomba kwa moyo mkunjufu, hata kama ulikuwa umetoa na uko na nafasi nyingine ya kutoa, bado sijakufungia mlango, maana tunakuhitaji. Tunakuhitaji. Naomba tushirikiane kwa pamoja. Elfu yako, tukipata watu kama 70, kila mtu elfu elfu, ingekuwa hii kitu iliisha kitambo. Lakini kwa sababu kuna wengine hawana uwezo na hatuwezi tukakataa mchango wao, hata kama ni 20 bob, hata kama ni 10, tunawakaribisha kwa jambo hili. Kwa hivyo yoyote ambaye anaweza kuwa na 20,000, 5,000, 1,000, unaona utakuwa umefanya jambo la maana. Utakuwa umesaidia yule aliyetuma 10 na yule aliyetuma 50 bob, 100, utakuwa umechangia pakubwa, umerecover a big gap so that kazi ya Mungu iendelee mbele. Nafikiri tukipata hiyo nitakuwa nimepumzika na nitakuwa na raha nafsini mwangu, maana hiyo kitu inanisumbua sana. Na Mungu awabariki sana wote watakaosikia wito na wote watakaokubali kusimama na mimi katika jambo hili. Waliotoa na washukuru, na Mungu azidi kuwaonekania na mibaraka ya Mungu iwe juu yenu. Wale ambao hawana, Mungu awafungulie milango. Tuendelee kusimama kwa pamoja, tuendelee kushikana mikono na Mungu awabariki. Hebu tuombe napoondoka. Tuamini na tuombe. Asante Mtakatifu Mungu tupendaye, tunashukuru kwa maana umetupatia ujumbe wako wa kuhakikisha ya kwamba tunasalia katika maandiko yako ya kweli na katika misingi yako. Tusamee mahali ambapo tumekosea, tunaomba tuoshe kupitia kwa damu ya mwana wa Yesu Kristo. Kuwa nami katika kipindi hiki cha mwisho pamoja na wenzangu tunapopeleka ujumbe. Mungu tuonekanie, utupe hekima na maarifa. Tusamee, utuoshe, ututakase kwa ajili ya kufanya kazi yako. Watoto wako ambao wamejitolea kwa ajili ya kutusupport, natazama niko na ombi kwao pia kwa ajili ya kupata kamera na laptop. Naomba Mungu kaguze mioyo yao, kaguze kila mmoja wetu, ila mapenzi yako yatendeke kama upendavyo kwa kila mmoja wetu. Wale ambao hawana, Mungu fungua milango, patana na hitaji la kila mmoja wetu, waonekanie, na ni kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amina. Mungu awabariki sana, tupatane kwenye another episode and may God bless you, na muwe na wakati mzuri.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.